Umeweza kuona shirika la ndege la Condor letu kutoka Ujerumani kuja Tanzania kwa maana ya Zanzibar, ambayo itakuwa nafanya safari zake mara tatu kwa wiki. Hii haijawahi kutokea kwanza. Mwanzo tulikuwa tunakuja, lakini tulikuwa tunakuja mara chache sana kama ndege tu ya kukodi, lakini tukaona kwamba umuhimu hasa na baada serikali yetu kuchukua juhudi kubwa kwa ajili ya kuweza kusapoti utalii Tanzania. Na tunaunganisha nchi mbili kwa maana ya Ujerumani na Tanzania. Tunafahamu kwamba mahusiano wakati nchi mbili yameanza muda mrefu. Na kwa mantiki hiyo tunatoa fursa ya pekee ambapo utaweza kuokoa muda wako lakini na fedha zako, kwa maana utaweza kutoka Zanzibar kwenda Ujerumani moja kwa moja. Na pia itasaidia kwenye habari ya mizigo. Tunafahamu kwamba ni changamoto kubwa, hautakuwa na changamoto mzigo umefika hujaupata.
Tumeona kwamba waliwahi kuwa hapa kabla, tumeona kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba tukafanya kazi pamoja. Na sababu hasa kama TATO tumeanza kupambana na kuhakikisha kwamba tunaenda nje zaidi ya wigo wetu ni kwa sababu sasa tunahakikisha kwamba wanachama wetu wa TATO wanapata zaidi biashara. Kwa hiyo tumeanza kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono za kuhakikisha kwamba tunaongeza biashara ili walau tukiwa na biashara, kila mtu akiwa na biashara, hata yale mambo madogo madogo huku ndani yatapungua moja kwa moja. Ni muhimu sana kwetu kwa sababu Ujerumani pamoja na masoko yanayoongea Kijerumani ni muhimu sana kwa sababu aina ya watalii wanaotoka kwenye hizo nchi ni watalii ambao ukiwafananisha na watalii wa maeneo mengine ya Ulaya wanasema ni most knowledgeable, yani kwa maana kwamba ni wale ambao wanafahamu destination ya Tanzania vizuri sana. Na la pili wanasema ni wale ambao wanakaa muda mrefu sana. Ukiangalia wageni wa Kijerumani wakija Tanzania wengi wanakaa walau siku 10 au mpaka 12 ukiangalia. Tofauti na wanaotoka Marekani ambao wanakaa siku 7 na wanalala siku 7, siku 6 hadi 7 ukiangalia. Ina maana kwamba Wajerumani ndio actually watu wanaoongoza sasa ukijumlisha siku wanazokaa kutumia pesa nyingi zaidi Tanzania. Kwa hiyo kwetu ni soko muhimu sana kwa sababu wao wana maslahi ya moja kwa moja na Tanzania kama Wajerumani.
Tuna ndege ambazo ni tofauti tofauti zinazokuja Kilimanjaro, lakini tunaona ziko full, watalii ni wengi, kwa tunahitaji ndege zaidi, na ujio wa Condor ni kama neema kwa wana utalii wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuja kwao patatupa ongezeko kubwa sana la watalii katika kanda ya kaskazini ama Tanzania. Tunavyoona airline ama aviation ni kiungo kikubwa sana katika kuongeza namba ya tourist ama watalii ambao wanakuja katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo tunahitaji airline nyingi zaidi ama aviation nyingi zaidi kuja katika ukanda wetu wa Kilimanjaro, kwani ni sehemu ambayo ina vivutio vingi na inavutia dunia nzima.
Tulikuwa tunapata wageni wengi sana. Wakati Condor ilivyokuwa inaruka hapo nyuma, ilikuwa inakuja kila Jumatano, na naweza kujivunia kabisa ya kwamba tulikuwa tunajaza ile ndege. Asilimia zaidi ya 85 walikuwa ni wageni wetu wa Abercrombie Kent. Lakini baada ya mabadiliko kutokea na ndege ikaacha kufika Kilimanjaro, wageni sasa wamekuwa scattered, wanakuja na ndege kampuni mbalimbali, na ile package ambayo labda ilikuwa affordable kwa mgeni kutoka Frankfurt direct kuja Kilimanjaro sasa inaongezeka, kwa sababu wanapoenda kwenye airlines zingine inakuwa ni hela inakuwa imeongezeka nyingi, lakini ile package yao ya Condor ilikuwa ni package nzuri sana na iliweza kuwajumlisha maagent wengi kutoka overseas kwa pamoja waka support your business na kuleta wageni wengi sana katika Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.